Wakati mnaendelea na hizi jitihada za kujiletea kipato, za kupandisha maendeleo yenu, na mazingira tuyatunze. Kilimo kwenye vyanzo vya maji. Mbinga huku ndiko milima ya Livingstone iliko, lakini huku pia watani zangu nyinyi ndio mnaolima mpaka kwenye kilele juu kabisa cha milima. Zipo sheria zinazolinda maeneo ya vyanzo vya maji. Nimetembelea mpaka nimefika Ndongosi huko Songea vijijini, kuna miti inakatwa ovyo mno kwenye vyanzo vya maji. Hilo hapana. Niendelee kutoa wito kwa mamlaka zote kuanzia kijiji mpaka wilaya kuhakikisha maeneo ambayo ni vyanzo vya maji tunarejesha miti, lakini pia tuache kulima. Maeneo tuliyonayo katika mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kilimo bado ni makubwa sana. Leo tumefikia mpaka kulia kwa Mwenyezi Mungu atupe mvua. Mvua zimechelewa, hazijawahi kuchelewa katika namna hii katika historia ya Ruvuma, nimeambiwa. Lakini hatimaye ametupa mvua, na ni mvua kubwa, mvua nzuri, lakini itaboreka zaidi kama tutaepuka kuviharibu vyanzo vya maji na kurejesha miti. Tutachezea kesho yetu na ya watoto wetu na wajukuu wetu kwa kufikiri kwamba mvua inaweza ikatolewa kutoka kwenye mawe. Uoto wa asili ni miti tunayoikata. Nilisisitize hilo.